Baraka zipi unataka ukakutane nazo mwaka 2024? Je, wewe una uhakika huo mwaka umebeba? Hapa ndio pale watu wanahangaika ndani ya majira fulani mapya, ni kwa sababu wameingia kwenye majira ambayo hayajabeba mema yao. Ninanena kwa tamko la kinabii, wewe utastawi sana 2024 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mambo yote ya baraka uliyoyaanza utayamaliza 2024 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mwaka 2024 utakuwa na afya njema sana kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mwaka 2024 lolote ulilolitafuta na ukulipata utalipata 2024 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Inua mkono wa kulia, sema ewe 2024,
2024,
sikia usiku wa leo, nitachanua sana ndani yako.
sikia usiku wa leo, nitachanua sana ndani yako.
Inua sauti yako, ewe 2024,
2024,
sikia sauti hii usiku wa leo, watoto wangu watafanikiwa sana ndani yako.
sikia sauti usiku wa leo, watoto wangu watafanikiwa sana ndani yako. Woo!
Haya unayoyatamka ndio unaenda kuyakuta. Kama unanielewa sema haleluya. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kuwa hawana maarifa. Yaani kuna muovu atakufa mwaka 2024. Manake kabebesha mwaka kifo chako. Vunja sawa, umeubebesha mwaka baraka zipi? Yaani yako bega, mwambie umeubebesha 2024 baraka ipi? Baraka. Jambo la pili, nimesema moja, umekuja ili kuubebesha mwaka mema unayotaka kuyaona. Lakini jambo la pili, umekuja kuharibu lolote la mateso lililobebeshwa na waovu ndani ya mwaka huo, umekuja kuharibu. Jambo la pili nalotaka uelewe, majira na nyakati huwa vinabeba nguvu ya kupokea baraka fulani. Nguvu ya kupokea baraka ipo ndani ya majira fulani, ipo ndani ya nyakati fulani. Tunakwenda mwaka 2024. Je, umeshaweka ndani ya mwaka huo nguvu ya kupokea baraka yako fulani? Najua kuna baraka unatamani kuwa nazo. Je, tunapoelekea mwaka 2024, wewe utapokea baraka hii? Nguvu ya kupokea baraka fulani imo ndani ya majira fulani. Ni lazima uiweke nguvu ya kupokea baraka fulani unayoitaka ndani ya mwaka 2024. Ndipo pale unapoingia unaona kupokea hizo baraka. Wafalme wa Pili 4, Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 17. Lakini Wafalme wa Pili 7:1 na 2 na Mwanzo 18:9 mpaka 12. Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 17. Elisha alimwambia mwanamke mzee aliyekaa miaka yote yote kwenye ndoa na hajapata mtoto, mwaka kesho majira kama haya utakuwa na mtoto. Kama unanielewa sema haleluya. Na nguvu hiyo ya kupokea baraka ya mtoto ikakaa ndani ya mwaka ule. Mwanamke alipoufika ule mwaka, aliufika mwaka ambao umebebeshwa nguvu ya yeye kupokea baraka ya mtoto. Haijalishi miaka aliyokuwa nayo, akapokea mtoto wa kiume. Hii ni kwa sababu kibibilia majira na nyakati huwa vinabebeshwa nguvu ya kumfanya mtu aingie baraka fulani. Ninakubariki usiku wa leo. Baraka yoyote uliyoingoja muda mrefu ambayo Mungu wangu anaifahamu, utaipokea 2024 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukaipokea 2024 kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mkono kulia juu, sema ewe 2024.
Ewe 2024,
Bado hujaomba, ewe 2024, nitapokea baraka ndani yako.
2024, nitapokea baraka ndani yako.
Ewe 2024, ninaweka ndani yako nguvu ya mimi kupokea baraka hii.
Ewe 2024, ninaweka ndani yako nguvu ya mimi kupokea baraka hii.
Anza kuomba, taja hizo baraka, iambie 24, ninaweka nguvu ya kupokea baraka ya utajiri, ninaweka nguvu ya kupokea baraka ya kibali. Mimi sijajua ni baraka ipi. Weka nguvu ndani ya mwaka huu. Omba, omba.
Shandarabababakota, katika jina la Yesu, 2024 ninaweka nguvu ndani yako ya kupokea baraka hii, ya kupokea baraka hii, baraka maisha marefu, baraka ya fedha, baraka utajirisho. Ninaweka nguvu ndani yako katika jina la Yesu. 2024 ninaweka nguvu ndani yako ya kupokea baraka ya
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutamka. Iambie 2024, ongea na 2024. Wewe unajua majira na nyakati huwa vina nguvu ya kumpa mtu baraka. Iambie 2024, ninaweka nguvu ndani yako, ninaweka nguvu ndani yako, nguvu ya kupokea baraka ya utajiri, nguvu ya kupokea baraka ya watoto, nguvu ya kupokea baraka ya biashara mpya, nguvu ya kupokea baraka ya kazi. Endelea kuomba.
Shandarabababa rekepesandorokoposa, ninaweka ndani yako nguvu ya kupokea baraka ya kibali, nguvu ya kupokea baraka ya fedha, nguvu ya kupokea baraka ya matendo makuu ya kiungu. Ninaweka ndani yako rabashendeza kata rekeza brakota robosa kata, katika jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, nguvu ya kupokea rabashaka, nitapokea mema ndani yako, kwa kuwa ninaweka nguvu ya kupokea baraka ya uponyaji, baraka ya ulinzi, baraka ya kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 2024 ninaweka nguvu ndani yako kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
Endelea kutamka, mtoto wa Mungu, endelea kutamka, endelea kuongea na mwaka 2024. Endelea kuambia ninaweka nguvu, nguvu ya kupokea baraka hii. Mimi sijajua ni baraka zipi unataka kuziingia, unataka kuziona, unataka kuzifikia ndani ya mwaka 2024. Weka ndani ya majira hayo nguvu ya kupokea baraka hiyo, nguvu ya kupokea baraka hiyo. Endelea kutamkia. Oh, sema ewe 2024,
Ewe 2024,
ninaweka ndani yako nguvu ya kupokea baraka ya afya,
ninaweka ndani yako nguvu ya kupokea baraka ya afya.
Funika macho, inua mikono yote mlisho. Funika macho, inua mikono yote mlisho. Unataka kupokea baraka ipi? Baraka zinaingiwa kwa nguvu, na Biblia inajibu swali, majira na nyakati huwa vinabeba nguvu ya mtu kubarikiwa ndani ya majira yale. Umeshaibebesha 2024 nguvu ya kuingia baraka fulani wewe? Hebu ukiwa umefunika macho na kuinua mikono juu, anza kumwomba Mungu, weka nguvu ya mimi kuingia baraka hii ndani ya mwaka 2024. Omba, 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 omba.
Shandarabababa rekepeshandoroko. Baba, katika jina la Yesu ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii, ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii katika jina la Yesu. Ee Yahweh, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninaomba nguvu ya kuingia baraka hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekepesa ndorokoposa shabababa rekepesha kata, nguvu ya kuingia baraka katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, inua sauti yako, endelea kuomba.
Msemeshe Bwana. Yawe, ninaomba uweke ndani ya 2024 nguvu ya kuingia baraka hii. Omba, mlilie Bwana.
Shandarabababa rekepeshandorokoposa. Ninaomba Baba nguvu ya kuingia baraka hii yawe, baraka hii Bwana. Baba shandariabakoria rebesha kata rabababa shandorokoposa rekepesa
Endelea kuomba, taja hizo baraka, endelea kuomba, taja hizo baraka unazotamani kuziingia mwaka unaokuja, mwaka 2024. Endelea kuomba, Mungu weka nguvu ndani ya mwaka 2024, nguvu ya mimi kuingia baraka hii. Endelea kutaja hizo baraka.
shandarabababa rekepesandorokoposa. Weka nguvu Bwana, weka nguvu Yesu, weka nguvu Yawe, nguvu ya kuingia baraka hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raboshakata rekepesandorokoposa rebeshakatarikaposa rekepeshandorokoposa rekepeshakatarikaposa rababababashakata. Baba, katika jina la Yesu weka nguvu wewe Bwana, maana unaweza zaidi ya uweza, na kwako hakuna neno lisilowezekana. Baba, weka nguvu Yawe, weka nguvu katika jina la Yesu. Rebesa brakota rebesha kata rebesa brakuria bosa, weka nguvu Mtakatifu, weka nguvu Jehova Jaile rikana rabakonta rebesha kariama konta, nguvu ya kuingia baraka hii iweke juu ya maisha yangu, weka juu ya watoto wangu.
Jesus, kaa chini taratibu hapo mwa Bwana. Jambo la tatu, kwa habari ya kubebesha, mwaka huo unabebeshwa vitu. Cha kwanza nimekuambia mwaka huwa unabebeshwa, majira na nyakati huwa vinabeba vitu, na ni lazima ubebeshe majira yaliyo mbele yako vitu fulani. Lakini jambo la pili nimekuambia majira na nyakati hubeba nguvu ya kupokea baraka. Ni lazima utamke ndani ya 2024 ipokee nguvu ya kukusababisha wewe kupokea baraka fulani. Ndipo nasema jambo la tatu, majira na nyakati huwa vinabeba uwezo wa mtu kufanya kitu fulani. Yaani unaweza ukaniambia, Apostle, nina miaka mitatu nimejaribu kujenga haijawezekana. Miaka yote mitatu haikupokea uwezo, haikuwa na uwezo wa wewe kufanya yale uliokuwa unayafanya. Na bahati mbaya hukuomba majira hayo yapokee huo uwezo wa wewe kufanya vitu fulani. Ikiwa kuna mtu bado ananisikiliza aseme haleluya. Biblia inakuonyesha kwenye kitabu kile pale cha Yohana sura ya pili. Yohana sura yake ni ya pili, alafu mstari wake ni ule pale wa kwanza mpaka wa 11. Kulikuwa na harusi ya Kana kule Galilaya. Yesu alialikwa na mamake Yesu alialikwa. Na maandiko yanasema waliposherehekea ile harusi, divai ikaisha. Divai ilipoisha, nini kilitokea? Maandiko yanasema mamake Yesu alienda kwa Yesu akamwambia, wameishiwa divai, fanya mambo, fanya mambo wapate divai. Yesu akamjibu mama yake hivi, majira yaliyobeba uwezo wa mimi kufanya unaolitaka hayajawadia. Kama tunataka nasema haleluya. Sio haya, kwa siwezi kufanya. Huwa hatufanyagi tu, tunafanya ndani ya majira yaliyobeba uwezo kufanya hicho kitu. Punga mkono wako kama tunasikizana. Mimi ninakubariki usiku wa leo. Lile ulilofeli na kushindwa kulifanya mwaka huu na miaka yote, uwezo wa wewe kulifanya uwe ndani ya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Utalifanya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono sema, ewe 2024 nitajenga ndani yako.
2024 nitajenga ndani yako.
Ewe 2024 nitafaulu mitihani yangu.
2024
yako.
Nitafaulu mitihani yangu ndani yako.
Wanangu watafaulu ndani yako.
Wanangu watafaulu ndani yako.
Endelea kuendelea, endelea kutamka, endelea kutamka. Utafanya nini? Endelea kutamka. Ewe 2024, pokea uwezo wa mimi kujenga. Pokea uwezo wa mimi kumaliza masomo yangu. Pokea uwezo wa mimi kuanza miradi mipya. Endelea, endelea kupeleka.
Ewe 2024, pokea uwezo wa mimi kufanya mambo makubwa. Pokea uwezo wa mimi kukamilisha yale niliyoanza. Pokea uwezo ewe 2024 katika jina la Yesu. Randa rababakocha rekepesa kata katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa rabo sheketa ya baba shandoro kaposa 2024, pokea uwezo.
Na unayeweza kusimama, wewe sio mgonjwa, simama juu. Sitaki ukae kwa sababu ya usingizi. Mimi nitakuambia saa ya kulala, wala usijali. Simama juu na mikono yote mbele juu. Ninatamka kama nabii wa maisha yako, kwa yeyote aliye hapa na alitamani kujenga nyumba yake, utajenga 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaweka uwezo wa wewe kujenga ndani ya mwaka huo kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote aliye hapa na ulitamani kuanza biashara nyingine, ninakubariki usiku wa leo. Uwezo wa wewe kuanza mradi huo nimeweka ndani ya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Na utatenda kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaweka uwezo wa watoto wako kufaulu sana. Ninanena kama nabii wa Jehova, hakutakuwako failure. Ninasema hakutakuwako failure. Uwezo wa wanao kufanya vyema sana nimeweka ndani ya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Wakafanya vyema kwa jina la Yesu aliye hai. Wakafanya vyema kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu yuko hapa katikati yetu, kuna jambo la baraka umetamani kulifanya siku nyingi, na siku zote kulikuwa kunatokea sababu ya kwa nini huwezi kufanya. Ninatamka usiku wa leo kwa yeyote aliye hapa na alitaka kufanya jambo hilo, uwezo wa kulifanya nimeweka ndani ya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Utafanya kwa jina la Yesu aliye hai. Utafanya kwa jina la Yesu aliye hai. Utafanya kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu yuko katikati yetu usiku wa leo, imekuwa ndoto yake ya muda mrefu kutoka nje ya nchi hii. Sijajua unataka uende masomoni, sijajua unataka uende kibiashara, ila kuna vitu vilikuwa vinakataa. Ninakubariki kwa upako wa kinabii. Mwaka 2024, mwaka 2024 unachomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa kutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa kutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaibariki familia moja mahali hapa. Hii ni baraka ya familia. Ninanena uwezo wa hii familia kuyatenda yale walitamani kuyatenda unawekwa ndani ya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Yakatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Yakatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Yakatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawaona watu walioanza vitu fulani lakini wamekosa uwezo wa kuvimaliza. Nina habari njema kwa walionunua viwanja, walianza lakini hawajasogea. Nina habari njema na watu wao, nina habari njema na familia hiyo. Uwezo wa kumaliza nimeweka ndani ya 24 kwa jina la Yesu aliye hai. Utamaliza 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Ninanena kama nabii, lililokuwa linakuzuia limedondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Lililokupinga limenyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Limenyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Limenyamaza kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninasikia tu ndani yangu, bariki watoto wake. Kuna mtu mzima hapa, umezaa watoto wamekuwa watu wazima, hawaoni kufanikiwa mpaka sasa, hawajawa baraka kwako, na ninajua wamejaribu kila waliloweza na haikuwezekana. Ninaubariki uzao wako, ninabariki watoto wako, na yule mtu mzima aliye hapa, ninaweka uwezo wa watoto wako kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka 24 kwa jina la Yesu aliye hai. Wakatende makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wakafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wakafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wanao wakafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wakafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wakafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono tena, sema ewe 2024, uwezo wa mimi kuyafanya haya ukaa ndani yako.
2024, uwezo wa mimi kuyafanya haya ukae ndani yangu.
Endelea kuomba, omba, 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 omba. Uwezo wa kucheka, uwezo wa kununua usafiri wako, uwezo wa kumaliza mitihani yako. Endelea. Funika macho na mikono juu. Nataka uone ndani yako. Kwani ni mambo yapi unataka kuyafanya mwaka kesho? Masaa machache sana yamebaki. Elewa kinachohitajika ni uwezo wa haya unaosema ni malengo yako, haya unaosema ni ndoto zako, tayari umepeleka uwezo wa kuyafanya ndani ya mwaka 2024. Kama hujui siri hizi, utavijaribu vitu ndani ya miaka fulani na utaona vikitokea. Inua mikono hata mlichofunika macho. Ninakubariki.
Oh yes, Lord.
Ninakubariki usiku wa sasa.
Amen.
Lolote unalotamani kulifanya, uwezo wa wewe kulifanya umewekwa ndani ya 2024 kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda ukafanye na utaweza kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Kaa chini taratibu. Twende jambo lingine. Jambo lingine, elewa lolote linalompata mtu ndani ya majira fulani ni matokeo ya yale majira kutamkiwa. Kutamkiwa. Maisha pamoja na vitu vingine, vile maisha ya mtu yalivyo ni matokeo ya tamko lililoachiliwa na mtu fulani kwenye majira fulani ambayo mtu anayaishi. Kwa hiyo jifunze kufuta kila walilolitamka kinyume chako ndani ya mwaka 2024. Jifunze kufuta hilo tamko. Kama unanielewa sema haleluya. Elisha alitamka nini? Mwaka kesho mwezi kama huu ndio utakuwa na mtoto. Manake sio mwezi mwingine wowote. Tamko limesimama ni mwezi kama ule. Na kwa hakika alipofika mwezi ule, yule mama alishika mtoto wake. Elewa ya kwamba vile vitu unavyokutana navyo ndani ya mwaka fulani, mwezi fulani, ni matokeo ya ulichotamkiwa. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakusikia. Piga jirani yako bega, mwambie umeanza kulala mapema namna hii. Ni matokeo ya ulichotamkiwa. Hivyo elewa, waovu wasiokutakia mema, moja ya kitu wanakifanya mpaka usiku wa leo ni kutamka vitu ndani ya mwaka 2024 na ateseke ndani yako. Wanataja jina lako na afe ndani yako. Wanataja jina lako, ndoa yake ivunjike ndani yako. Maisha ni tamko. Sema haleluya. Piga yake bega, mwambie maisha ni matokeo ya matamko. Piga bega lake, muulize wametamka nini kinyume chako 2024.
Mama sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Tamko lolote la mateso.
Tamko lolote la mateso.
Walilolitamka.
Walilolitamka.
Ndani ya 2024.
Ndani ya 2024.
Kinyume cha maisha yangu.
Kinyume cha maisha yangu.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Tamko hilo leo.
Tamko hilo leo.
Ninalifuta.
Ninalifuta.
Kwa
damu ya Yesu.
Utanisamehe usiku wa leo. Yaani kuna mtu ameona ulivyochanua mwaka huu kakasirika tu. Kaishatamka laana za kila namna 2024. Nina habari mbaya juu yake. Maadamu Mungu yuko na wewe, tamko lake liwe juu yake mara saba kwa jina la Yesu. Mchungaji wangu, maisha unayowaona nayo watu ni matokeo ya vitu walitamkiwa. Mwezi huu afe, mwezi huu awe maskini, mwezi huu biashara iumbe. Sasa tunaenda mwaka mwingine, wamekutamkia nini ndani ya huo mwaka? Kama unanielewa sema haleluya. Yaani kuna watu kabisa wameacha shughuli zao, usiku wamehangaika na wewe tu, wanatamka vitu tu ndani ya mwaka 2024, na mashetani yanasikia. Nyuma ya kila lililotamkwa kuna roho fulani. Kwa wakikutamkia uharibifu, roho ya ule uharibifu inakaa nyuma, inakusubiria uingie. Ndio maana nikasema wengine hawajui wanaenda kushangilia vifo vyao. Wanasubiri kupiga madebe. Ikifika na dakika moja saa 6 hawajui wanashangilia vifo vyao. Piga nako bega, mwambie ila wewe una maarifa. Chochote kinachokutokea pia ni matokeo ya kutamkiwa kabla ya majira yale hayajawadia. Na mkono kulia sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Piga kelele leo.
Leo.
Mwambie ndani yako, mwambie bado hujaomba. Mwambie mbona dhaifu dhaifu wewe. Piga bega lake, mwambie wewe. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Shift. Na utaona kitakachotokea. Ila utaona tafsiri yake, watu wanatoka hapo wanaenda hapo. Wanaenda kufanya kingine. Wanakiacha walichokuwa nakifanya, wanafanya bora zaidi na hawaogopi. Na wakichukua hatua tu mbingu zinasaidia. Hebu mwambie jirani yako, hivi unaelewa kweli wewe? Hivi nijisemeshaje Apostle Harrison? Hivi wananielewa hao? Kwanza wengine wana macho yanazidi kuwa madogo, wakati mimi najua na macho makubwa, unalalaje? Mimi nasema shifting unalala. Piga na bega, mimi unalalaje yani? Piga bega lake mwambie wewe shifting. Ukitaka kujimaliza mwaka huu, jaribu kuzani utaganda, alafu vitu vitaendelea kwenda vinavyoenda. Utanikumbuka. Neema haipo hapo tena. Haipo. Yaani mpaka watumishi wa Mungu hautahubiri kama ulivyokuwa unahubiri. Endelea kuhubiri hivyo uone wanavyokuacha washirika. There is a shift. Hautaitenda kazi ulivyokuwa unaitenda. Endelea kubaki ulivyo uone kinachokupata. Na hautaamini. Na haitakuwa mashetani. Unafanya kitu ambacho grace haipo hapo tena. Na kinachoamua is grace. Mungu anasema toka hapo fanya kingine ndio kuna grace. Wewe unang'ang'ania hapo. Imeisha. Uzima haupo kwenye kuitazama fimbo ya nyoka tena. Achana na fimbo ya nyoka. Jua Mungu anawaponyaje watu. Usiendelee kukariri vitu. Simama juu, nenda kwa tatu, piga bega lake mwambie usikariri. Piga bega lake mwambie ni ukweli. Ulifanikishwa sana na hicho, lakini kuna shifting. Msing'ang'anie kuendelea na kitu mmefanya miaka yote. Kwa kadiri unaendelea kitakuwa kinakufa, kinamalizika. Kwa sababu neema haipo. Huu ni mwaka wa shift. Na watakaona kuchanua na mema watasikia huo mzigo, alafu watachukua tu. Na wakichukua tu, no matter gharama, mbingu zitawasimamia sana. Kwa utaona watu wanabadilisha vitu. Watu walikuwa wanafanya biashara, sasa yuko na hii pia na hii. Ni shifting, ni shifting. Na haizuiliki. Hivi kuna mtu kaishanielewa? Kama wewe ni mwanafunzi na ulikuwa ukisoma saa moja unafaulu, mwaka 2024 Utasoma saa 1:30, masaa 2. Endelea na ulichokuwa unafanya uone grace imeondoka pale. Haipo pale. Hivi nyie watu mmenielewa nilichokisema? Yaani wengi watakuja kuniambia biashara haitoki, mimi nitakuwa nawauliza ipi? Ya makatapera uliifanya tangu lini? Ni mwaka wa 7. Nitamwambia basi nimeshaelewa. Umeshindwa kuonyesha shifting. Hautaweza kufanikiwa kama mwanzo. Mungu amekataa, Mungu amevunja hema lililokitwa muda mrefu mahali pamoja. Naliona katika spiritual realm, kitu kilichokaa mahali pamoja muda mrefu Mungu ameking'oa, anakisogeza kinaenda mahali pengine. Wasema haleluya. Sasa wewe unaendelea kukaa pale, hema limeng'oka, utapigwa na jua tu. Hema limeondoka, limesogea, limeenda. Shift. Yaani kama walikuwa unambusu mume wako mara moja ndoa inakaa sawa, mwaka kesho utabusu mara 3. Mwambie jirani yako, si unajifanya uelewi eh? Wewe endelea tu. Kila akirudi unasema Jeni muandalie maji. Sasa hivi ni shift. Sio Jeni tena, kipya kinaenda kutendwa na wewe. Na yoyote atakayeng'ang'ania vile vile anaishi na mtaniambia. Na hata ukiisha ni ushuhuda. Uje kutoa ushuhuda. Sikusikiliza, sikuamini, nimeisha. Nao ni ushuhuda. Kwa nini mnatoaga tu shuhuda nzuri nzuri? Na hiyo nao ni shuhuda. Itawajenga watu wawe na adabu na Mungu. Shift. Yani. Hebu sema, fanya hivi. Sikiliza, tafuta kusogea kwenda kiwango kingine. Yaani haya maneno Mungu alikuwa ananisemesha nikuambie. Tafuta kusogea kwenda kiwango kingine. Usiogope gharama, kwani mbingu itazilipa hizo gharama. Maneno mazuri. Usiogope, itakuaje. Maadamu inatafsiri shifting, mbingu zitatenda jambo. Kama unanielewa sema haleluya. Yaani hatuendi kwenye mwaka ambao vitu tutafanya kimazoea. Kwa sababu tulikuwa tunafanya hivi tutaendelea kufanya, kwa sababu tulipofanya tulifanikiwa. Usisubutu, ndio kinachokatazwa mwaka kesho. Kuna hiyo shifting, watu wanasogea na watu hawataamini. Yaani utawasikia watu wengine walikuwa watu wa kawaida, position wanaoenda kukalia hautaamini.
Amina.
Yaani kuna watu wataomba kwa imani, watasubutu. Hii nafasi na mimi naitaka. Na ni mtu ambaye ukimwangalia unasema huyu ndio kivipi? Akiomba anapewa. Kwa sababu mbingu ndio kinachotafuta mwaka huu, watu wa shift. Wa shift kutoka eneo moja wanaenda kwingine. Na kwa namna hiyo watakuwa wengine kabisa. Na ndio nikasema wengi watawasema sema hivi, wala usijali. Watakao kusema hawajui kinachotokea katika roho. Ninyi watu kama sana sema haleluya. Na lolote litakalokuwa linatafsiri shifting usilikatae. Yaani utajua ni Mungu yuko kazini. Simama juu pale ulipo. Sema Yawe.
Yawe.
Hiyo neema ya kusogea iwe juu ya maisha.
Hiyo neema ya kusogea Iwe juu ya maisha yangu.
Neema ya kushift iwe juu ya maisha yangu.
Neema ya kushift Iwe juu ya maisha yangu.
Neema ya kushift kwenye kila eneo la maisha yangu.
Neema ya kushift Kwenye kila eneo la maisha yangu.
Yawe.
Yawe.
Unasema ni mwaka wa kusogea.
Unasema Ni mwaka wa kusogea.
Nimekataa.
Nimekataa.
Uchumi wangu kubaki ulivyokuwa.
Uchumi wangu Kubaki ulivyokuwa.
Neema ya kusogea kiuchumi iachilie juu yangu.
Neema ya kusogea kiuchumi Iachilie juu yangu.
Hebu inua mikono, omba neema ya kusogea kwenye maeneo yote Mungu anayokuongoza. Ninaomba kushift kibiashara, ninaomba kusogea kihuduma. Hiyo shifting ionekane kwenye uchumi wangu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba.
Yawe, ninaomba kusogea kibiashara, ninaomba kusogea kwenye ndoa yangu, ninaomba kusogea kiuchumi Bwana. Hiyo neema ya kusogea ije juu yangu katika jina la Yesu. Kusogea kwenye masomo, kusogea kwenye maisha, kusogea kwenye hali zote za maisha yangu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Shakatarekepesa, ninaomba neema Bwana, hiyo neema kusogea, neema kusogea katika jina la Yesu, kusogea kwenye masomo, kusogea kwenye maisha, kusogea kwenye afya, neema kusogea kwenye kila eneo la maisha.
Endelea kuomba, mwambie Bwana, ninataka kiwango kingine, ninataka kiwango cha juu zaidi ya hiki. Neema ya kwenda kiwango kingine, neema ya kusogea kiwango kingine. Uendelea kuomba, taja maeneo yote, na Roho Mtakatifu yuko kazini sahihi, atakuwa anakufunulia. Omba na hapa, omba na hapa, omba na hapa. Endelea kutaja, endelea kutaja.
Neema kwenda kiwango kingine Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia neema hiyo Bwana ya kwenda kiwango kingine kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye maisha, kwenye malezi ya watoto wangu. Jehova, neema kwenda kiwango kingine kwenye ndoa yangu katika jina la Yesu. Ninaomba neema hiyo katika jina la Yesu, neema kwenda kiwango kingine.
Endelea kuomba. Ninakataa uchumi wangu kubaki ulipo, ninakataa kubaki hapa kiuchumi. Mungu unasema kuna neema ya shifting, neema ya kusogeshwa, kupelekwa kiwango kingine. Mungu, uchumi wangu nisogeze. Ninakataa Bwana kihuduma kubaki nilipo kihuduma. Mungu, hii neema ya shifting inisogeze hatua nyingine kihuduma. Endelea kuomba.
Shanda rabababakota, ninakataa kubaki hapa. Hii neema shifting Jehova, inisogeze kiwango kingine cha maombi, inisogeze kiwango kingine cha kutumika, inisogeze kiwango kingine cha maarifa, inisogeze kiwango kingine cha kumjua Mungu. Ninaomba kiwango kingine Bwana, inisogeze kiwango kingine cha kifedha. Jehova, neema shifting inisogeze katika jina la Yesu. Ninaiomba neema hiyo, ninaiuliza neema hiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababashakata, neema ya shifting inisogeze kiwango kingine kwenye kila eneo la maisha yangu. Rabashakata, katika jina la Yesu.
Sema leo kwa jina la Yesu aliye hai, lolote na chochote ndani ya mwaka 24 linalotaka kusimama ili kuzuia kusogezwa linaharibiwa leo kwa moto.
Leo kwa jina la Yesu, lolote na chochote ndani ya mwaka 24 linalotaka kusimama ili kuzuia kusogezwa limeharibiwa leo moto.
Kile sasa shetani atafanya, atainua vitu fulani, watu fulani, wenyewe watakuwa wanapinga we kusogea. Moja ya vita ya mwaka kesho ni vita ya kusogea. Yaani vitainuka vitu, lakini utagundua ukivitafsiri vinakuzuia kusogea. Nataka uipigane vita na uishinde leo, na neema ya kushinda ipo. Kuna malango yako ya baraka ipo wazi 2024. Ikiwa na maana mlango upo wazi, hivyo ni suala la wewe, ni mwaka wa wewe kuingia baraka fulani. Hivi nyie mngekuwa mnanielewa, mngekuwa mmetulia hivi? Aise. Ni mwaka wa mlango ulio wazi, hivyo ni mwaka wa kuingia. 2024 ni mwaka wa mtu fulani kuingia ule mlango wa baraka fulani uliokusumbua siku nyingi. 2024 uko wazi. Kwa hivyo ni mwaka wa kuingia. Nasema ni mwaka wa kuingia. Piga nake bega, mwambie anasema ni mwaka wa kuingia. Ni mwaka wa mlango wazi.
Amina.
Mwaka huu inasimama ufunuo, nimekupa mlango ulio wazi.
Amina.
Sasa chukua hatua, ingia. Kama unanielewa sema haleluya. Najua Bwana lazima uwasaidie watu kabisa. Mwambie unajua we ni katoto kadogo kwenye roho. Mwambie we ni katoto kachanga katika roho. Inabidi akusaidie. Unajua watu wazima ilitakiwa niishie hapo tusonge mbele. Kwa sababu tuna watoto wadogo kweli katika roho humu. Ngoja nikusaidie. Mwaka ulio wazi. Kama ulikuwa na ndoto ya kujenga nyumba yako, mwaka 2024 ingia. Yaani fanya hivi. Anza kuuliza viwanja. Watakwambia kiwanja bei fulani.
Wakikwambia tu Mungu atafungua mlango utalipa kiwanja. Yani chukua hatua, yani ni mwaka. Yani ulikuwa unasema nasubiri nipate milioni 10 ndio nitafute kiwanja. Usisubutu mwaka kesho. Ni mlango uko wazi. Huna senti moja, kaulize bei ya kiwanja. Uniwekee na kuja kuchukua. Maana kuna watu hawaelewi. Yani uwe strong. Ni mwaka wa kuingia. Umwambie kiwanja hiki changu, usikiuze, nakuja kukulipa, nakuja. Na ukitamka hivyo hakinunuliwi na yoyote mpaka upate hela uje kulipa. Ni mwaka wa kuingia. Sasa chukua hatua. Maana ninaposema mwaka wa kuingia wengine hata hawaelewi. Sasa anaongea vitu gani huyu? Umeipenda gari fulani ya milioni 13, una shilingi. Umwambie hii gari nanunua mimi, usimuuzie yoyote, nakuja kukulipa. Akikuuliza lini, mwambie wewe sikiliza, lini nakuhusu, nakuja, inawezekana ni kesho. Hiyo gari usiuze. Imeisha. Hebu simama juu, nenda kwa watu saba, mwambie kama huyawezi hayo uingi. Nenda kwa watu saba. Yeye anadhani ni kama anavyoingia jikoni kwake, mwambie sio hiyo. Wewe umetamani kujenga ICS miaka yote, uende ukawaambia madalali wa ICS nitafutieni kiwanja. Huu ni mwaka wa mijitu mi crazy crazy, inamjua Mungu wao, akisema ana provide. Lazima uende, wakikuonyesha umwambie dalali nitakulipa cha kwako, na wewe mwenye kiwanja usiuze, nimepapenda nakuja kukulipa. Yaani ukishasema hivyo hakitoki tena mpaka Mungu atakupa pesa, utarudi kulipa, kwa sababu ni mwaka wa mlango ulio wazi. Lakini itahitaji mijitu inayojua vitu. Lakini hao wanaoenda kama wengine wanavyoenda mpaka waone kitu ndio wafanye. Haufanyi vitu kwa sababu una hela, unafanya kwa sababu ni majira ya kufanya. Ukichukua hatua mbingu zinasaidia. Hebu simama juu, nenda kwa watu watatu, mwambie wewe mlango wako uko wazi, si uingie sasa. Nenda kwa watu watatu, mwangalie usoni, mwambie hiyo baraka uliyoiomba miaka yote, mlango mwaka kesho upo wazi, si ukaingie. Sasa kama umenielewa kuingia, yaani kutatokea mambo watu hawajawahi kuona mwaka kesho. Yaani kuna mwingine ukimwambia hii gari usiuze nitanunua mimi, atakwambia nakupa kabisa hela utaniletea. Na litatokea. Yaani kuna watu wako hapa ndio watakutana na kitu kama hicho. Uache ujinga wa kusema baki nacho nikikosa kuwa utanileteaga. Ujue umeingia, hiyo hela utaipata tu. Acha acha. Unajua nawafundisha mpaka, yaani kuna mfanyabiashara, kuna mtu ataachia mpaka mzigo wa milioni 100 ukafanya biashara. Usiseme nitashindwa kulipa. Wote mimi nataka nifanye biashara hizi bidhaa. Atakukabidhi mzigo wa milioni 100, atasema utanileteaga pole pole. Usiseme nikikwama je? Na nikakwambia utakwama, si mwaka wa mlango ulio wazi. Wewe chukua mzigo kauze, lipa hela ya watu. Hiyo najua najaribu kukufafanulia, maana najua kanisa halijajengwa katika misingi ya kinabii, kwa hivyo hata huwa hawaelewi. Ni mwaka wa mlango ulio, wewe una kazi moja, ingia. Sasa kwenye kuingia ndio hii mifano midogo midogo mimi nakupa hii. Hii midogo midogo hii. Acha kuogopa. Ni mwaka wa mlango wazi. Mungu anasema amefungua mlango wa baraka yako. Sasa ingia sasa. Kama hutashuhudia, nitashuhudia mwenyewe. Tarehe 31 Desemba nitakuonyesha baraka zangu. Na nitakupa story niliingiaje ingiaje. Ili wote mkisema Mungu alikuwa muongo, mimi niwaambie we, mbona mimi kafanya? Issue sio Mungu muongo, issue ni watu wenye uwezo wa kutenda, kuchukua hatua. Ujasiri huo wa kuingia, hiyo ni level nyingine. Ya nani yuko hapa ameajiriwa na kuna nafasi unaitaka na unaweza kumfuata mkurugenzi wako kumwambia mkurugenzi, how are you? Unaweka Kiingereza. Alafu namwambia hii nafasi naitaka na nitakufanyia kazi hujawahi kuona. Nani ana ujasiri huo?
Yaani kama ulikuwa unaitaka uende na useme, yani uwe serious, yani ukinipa hutaamini mkurugenzi, yani nitakufanyia kazi. Hao ndio makrezi, wanajua mlango upo wazi, yani wenyewe wanajua kazi ni kuingia. Eti unaitaka ile nafasi alafu unapiga magoti chumbani kwako, Mungu nipe nafasi. Ipi? Mwambie wapi sasa akupe? Mwangalie jirani yako, mwambie wapi sasa? Yaani wewe unaitaka nafasi kazini, aliyekalishwa na Mungu mkurugenzi yuko pale, wewe unaenda kupiga magoti chumbani. Kwamba hata mkurugenzi ajui unaitaka nafasi. Sasa huu ni mwaka wa kuingia. Kuna watu utawakabili na utamwambia hii mimi nataka, alafu itakuwa nzuri ukinipa, alafu utaona mioyo yao inalainika wanakupa, ila wewe utakumbuka ni kwa sababu ni mwaka wa kuingia, mlango upo, katoe mahali nioe. Yaani wewe nisikilize, uongee na mchumba wako umwambie wewe miaka miwili imetosha. Yaani uongee naye tu, wewe sikiliza. Wewe mimi unanipenda na mimi sinakupenda. Miaka ya kutazamana mitatu imetosha. Nenda kwa mzee katoe mahali. Utaona anasema, atasema tu ila kweli. Anaenda kutoa mahali. Kwa sababu ni mwaka wa mlango ulio. Sasa wewe jifanyishe unanyamaza tu, unanyamaza. Uchukue hatua yoyote. Simama juu pale ulipo. Waliokuwepo jana, hivi ni jana. Hivi leo ni Jumapili eti. Jana Jumamosi nilikuambia mlango ukiwafungukiaga watu, shetani huwa anaweka kitu mlangoni ili kukuzuia usiingie. Inua mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu leo.
Chochote kilichokaa kwenye mlango wangu ulio wazi, ninang'oa leo.
Chochote kilichokaa kwenye mlango wangu ulio wazi, ninang'oa leo.
Chochote kilichokaa kwenye mlango wangu ulio wazi, 2024, mlango wa baraka, ninaking'oa leo.
Chochote kilichokaa kwenye mlango wangu ulio wazi, 2024, mlango wa baraka, ninaking'oa leo.
Ng'oka!
Go!
Ninaona katika roho, ni hakika kuna watu mko hapa, ni hakika mlango uko wazi. Mwanadamu yoyote atakayekaa mlangoni ili akuzuie kuingia asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninasema asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Roho yoyote itakayokaa mlangoni ninang'oa usiku wa leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukiwa umesimama, sikiliza dakika moja, Ezekiel 11:1. Tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Natazama mahali pa kuingilia palango walikuwa kwa watu 25, na katikati yao nilimuona Yaazania. Okay, mahali pa kuingilia, mlango uko wazi, ila mahali pa kuingilia kuna watu watakao kukuzuia kuingia. Inua mkono wa kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu, yeyote na chochote
Yeyote na chochote kitakachosimama kwenye mlango wangu wa kuingilia baraka hii.
kitakachosimama kwenye mlango wangu wa kuingilia baraka hii,
Unaposema baraka hii unaziona hizo baraka, wewe unazijua hizo baraka. Sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
leo kwa jina la Yesu,
Yeyote na chochote kitakachosimama kwenye mlango wangu, mlango wa kuingilia baraka hii, mlango ulio wazi, ninang'oa leo, ninapiga leo.
yeyote na chochote kitakachosimama kwenye mlango wangu, mlango wa kuingilia baraka hii, mlango ulio wazi, ninang'oa leo, ninapiga leo.
Endelea kuomba, ng'oa wanadamu, ng'oa maroho.
Mwanamke yote anayesimama mahali pa kuingilia baraka yangu hii, leo anandoa, leo anangolewa kwa jina la Yesu. Na wangoa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Na wangoa wanawake, na ngoa wanaume, na ngoa mawakala kwa jina la Yesu. Toka leo, yeyote
Unaowaona wamekutangulia ndio unaoenda kukaa nao, kukutana nao. Yaani kwenye eneo lolote wewe ulilopo, chochote unachofanya, kuna watu wameenda, wako juu, wewe ndio Mungu anakupeleka hapo, na hao ndio watakuwa wenzio. Walio kwenye biashara watajikuta wanafanya kazi sasa na watu wakubwa sana. Kama unanielewa.
Sema haleluya. Wahubiri kama mimi tutakuwa tunatembelewa na watu wakubwa sana. Hivi je, mnanielewa ninachosema? Sijui bwana. Moja ya kitu namuomba Mungu alifanye kanisa lake nchi liwe la kinabii zaidi. Maana vitu vingine, yani utakuwa unashangaa Mungu anavyosababisha ukutane na watu wakubwa. Yani mimi si mtakuwa mnakutana kwenye harusi, alafu mkikutana tu akikuangalia tu anakukubali. Hata tu naomba mnitie yule dada. Naomba unitie yule brother. Yaani kakukubali tu. Alafu ukishaitwa na ukisogea usizubae. Ukishasogea tu akikwambia yani habari ya leo bwana, unaendeleaje? Acha kujifanyisha siamini. Uamini nini? Mungu akasema utakaa nao. Uamini nini? Mwambie naendelea vizuri mkuu na nimefurahi kweli kukutana na wewe. Alafu kama kuna cha kuchomekea chomekea. Alafu mkuu kuna hili bwana. Alafu anasema limeisha. Ni mwaka wa kukaa na. Alafu acha uoga, piga nako bega, mwambie acha uoga. Yaani zingine unachukua hatua mwenyewe. Si unanielewa? Yaani wewe nenda gonga hodi, mwambie secretary nataka nimuone mkuu. Kingine hata una cha kufanya. Ukifika mwambie nimekuja tu kukwambia unapiga kazi sawa sawa. Alafu ukimwambia tu hivyo utaona anakuambia alafu wewe utanifaa kwenye kitu fulani. Yaani usiogope. Kama unanielewa sema amina. Hebu simama juu mwambie jirani yako kama wewe uelewi, mimi naelewa. Nimekwambia simama juu, nenda kwa watu watatu. Asiyeelewa yuko hapo nyuma yako hapo. Sura ya pili. Tunakaribia kuvuka. Mwambie jirani yako huo mwaka wa mambo ndio huo. Mwambie ndio huo unasogea. Angalia Samuel wa kwanza. Alafu sura yake ni ya pili. Alafu mstari wake ni wa 8. Na hili ndilo liwe andiko unamdai Mungu kwalo. Utakuwa unamdai Mungu ili andiko. 1 Samueli 2:8. Inasema hivi: humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu.
Amina. Haleluya.
Kwa mbingu hazikatai, ni mnyonge sana. Yeye mwenyewe atakuinua alafu anakufanya unaketi na. Hebu simama juu, sema Jehova, nipe mpenyo wa kukutana na hao wakuu watakaobadilisha maisha yangu.
Nipe mpenyo wa kukutana nao wakuu Watakaobadilisha.
Inua sauti yako, omba ombi hilo. Simama juu, omba ombi hilo.
Jehova, nipe mpenyo wa kukutana na wakuu watakaobadilisha maisha yangu. Jehova, Yahweh, Yahweh, nipe mpenyo Bwana, nipe mpenyo wa kukutana na wakuu watakaogeuza maisha yangu, watakaobadilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Nipe mpenyo Bwana, nipe mpenyo Jehova, katika jina la Yesu, wa kukutana na wakuu watakaobadilisha maisha yangu, watakaogeuza maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Rekesha kata repeza brakonta katika jina la Yesu. Nipe mpenyo Bwana wa kukutana na watu wakuu watakaobadilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Raposha brakonta repesha kata, nipe mpenyo Jehova, achilia mpenyo juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, achilia mpenyo Bwana.
Sasa inua mikono yote miwili juu. Ninakubariki usiku wa sasa. Ile neema inayotenda kazi 2024, neema ya kukutana na kukana wakuu, kufanya vitu na watu wakubwa, iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ikatende kazi kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ikaonekana kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga kelele, sema amen tena amen.
Amen. Amen.
Piga kelele, mshangilie Bwana kwa ajili ya mwaka huu. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mwaka 2024. Piga kelele kwa Bwana kwa ajili ya mwaka 2024.
Amen.
Kaa chini taratibu. Bado dakika 10 za kuvuka. Ombi la sasa ni moja tu. Mungu, ninakataa, sivuki na mateso haya. Kama unanielewa sema haleluya. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, watesi wao bado walikuwa wanawafuatilia. Maandiko yanasema ni Mungu. Utasoma mwenyewe Kutoka 14 mstari wa 15 mpaka 28. Kutoka 14 15 mpaka 28. Majeshi ya Misri yalikuwa bado yanawafuatilia ili kuwakamata na kuwafanya waendelee kuwa utumwani Misri. Mungu akaigawanya bahari ya Shamu ili Israeli avuke aende ng'ambo ya pili. Maandiko yanasema majeshi ya Farao yakaendelea kuwafuatilia. Walipokuwa wanavuka Shamu, majeshi ya Farao na yenyewe yakaingia baharini ili yavuke. Kama unanielewa sema haleluya. Walipomalizika tu wana wa Israeli, Mungu akairudisha bahari. Hamna Misri aliyevuka kuwafuatilia. Kuna vitu havitakiwi kuvuka na wewe, visivuke na wewe dakika chache hizi. Uwe na ujasiri wa kuambia huo ugonjwa hauingii na mimi 2024. Uwe na uwezo wa kuiambia mateso ya ndoa imetosha, hauingii na mimi 2024. Uwe na uwezo wa kuambia roho za failure kwa watoto wako, hamtaingia na wanangu 2024. Wanangu wanapovuka hawavuki na wewe roho ya failure. Simama juu. Nataka uanze kuomba. Tuna dakika 9 8 tu. Oh, majira yamekaribia kabisa.
Mashakatarianda rabakoria poza.
Anza kuyasemesha mambo fulani, hauvuki na mimi.
Rekita randa rabakoria poza.
Hautavuka na mimi, hauvuki na mimi.
Hauvuki na mimi.
Semesha huo ugonjwa, semesha huo maskini, semesha huo mgogoro, semesha hiyo kesi, semesha kwamba hauvuki na mimi.
Sakatarika poza brakonta. Hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Ewe teso, aibu, hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Yale yaliyonitesa 2023 ninakataa, huvuki na mimi, hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Raba shakatarika poza, nguvu zote, mamlaka zote za uharibifu hazivuki na mimi 2023, haziendi na mimi 2024 katika jina la Yesu. Yakatarekepeza rabosha brakota, huvuki na mimi kwa jina la Yesu. Nimekataa, ninajitenga na lolote na chochote lililosababisha nilie mwaka 2023, halivuki na mimi. Ugonjwa, maonezi ya giza hayavuki na mimi. Laana, vifungo vyote vya kipepo, vifungo vyote havivuki na mimi. Roho za umaskini, roho za utasa, roho za kushindwa, roho za kukataliwa, kezo kwenye maisha yangu havuki na mimi kwa jina la Yesu. Roko poza lutu wa maisha yangu hauvuki na mimi tena, hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Rekebesha rokobosha kata roho za Farao na wa Misri wote hamvuki na mimi katika jina la Yesu. Roho za utumwa na mateso hamvuki na mimi katika jina la Yesu. Hamuendi na mimi, hamuendi na mimi.
Endelea kusemesha ugonjwa ule hautavuka na mwanangu. Oh, tatizo lile halitavuka na mwanangu. Endelea kuombea ndugu zako pia, watoto wako. Iombee biashara yako iliyoshindwa kufanya vyema mwaka 23. Roho za hasara, roho za kuzuilika hazivuki na biashara yako. Ombea kila kitu chako ambacho hakijafanya vyema.
Rekebesha
Omba, ombea afya yako. Udhaifu huo hauvuki na mimi. Endelea kuomba.
rokopoza papa papa, hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Udhaifu huu hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Roho za kifo, roho za mauti hauvuki na mimi kwa jina la Yesu.
Omba roho za misiba. Kataa kulia misiba ya ndugu zako. Roho ya misiba hauvuki na mimi. Sitalia misiba. Endelea kuomba.
Hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Roho za misiba, roho za magonjwa, roho za kuachwa, roho za kukataliwa, roho za kupoteza, hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Laana na mikosi hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Roho ya kaburi, roho ya kufa, roho ya kifo hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Mitego ya kuzimu, mitego ya njiani hauvuki na mimi kwa jina la Yesu. Hali zote za uharibifu leo ninakataa.
Kwa kuwa zimebaki dakika chache tu. Yes, ugonjwa ule umeshindwa kukuua. Yes. Waovu wale wameshindwa kukumaliza. Waliodhani wameapa hautaona 24, aibu inawapata.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Najua kuna mtu haijawa rahisi.
Asante.
Ilizaniwa ndoa yako haitavuka.
Oh yes, Lord.
Kwa wingi wa rehema na huruma
Oh yes.
amevusha.
Mungu amevusha.
Nitakapokuambia umevuka utamshangilia Yesu sana, alafu utaanza kumshukuru kwa machozi. Sio kwamba waliokufa walikuwa wabaya, wala isitafsirike mimi na wewe ni wazuri sana, no. Ni neema na rehema.
Oh yes, Lord Jesus.
Anajua kwa nini ameendelea kutuacha. Anajua yeye kwa nini ameendelea kutuacha. Jaribu kuvuta picha misukosuko uliyopita. Zilikuwepo nyakati uliamini sijui kama natoboa hapa. Rehema na neema. Rehema na neema. Mwanangu umevuka, mshangilie Yesu. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu.
Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu mwema. Asante Baba. Baba, asante kwa mwaka mwingine, asante kwa neema, rehema bure, neema bure na rehema zako zimenileta hapa. Baba, hey! Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, asante. Ni rehema tu, ni neema. Asante kwa ajili ya mume wangu Joshua. Asante kwa ajili ya watoto wangu Baba. Asante kwa ajili ya yote Yawe. Asante kwa ajili ya wazazi wangu. Asante kwa ajili ya ndugu zangu Baba. Umetuvusha, umetuleta hapa Baba, ni neema tu. Asante Baba. Asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Yesu. Baba. Oh, Baba. Asante Yesu.
Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Yesu. Baba, ninakushukuru Baba. Sante Baba mwema. Sante Mungu Baba. Kama sio wewe, nafsi yangu naisema sasa. Baba, umenileta hapa. Sante Baba. Sante kwa neema nyingine tena. Sante kwa mwaka mwingine. Sante kwa mwaka mpya Baba. Sante Yesu. Sante Mungu wa baba yangu Mtume na Nabii Joshua. Baba, ninasema asante. Yawe, ninasema asante. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakutukuza.
Asante kwa ajili ya wanangu.
Baba, ninakutukuza.
Mungu, najua wanangu walipita kwenye ripoti ngumu, walipita kwenye mambo magumu, lakini Mungu uliwatetea. Asante kwa ajili ya watoto wa kiroho, watoto wa kiroho ulionipa Bwana. Baadhi ya watoto wa kiroho Jehova walipita kwenye ripoti ngumu, walipita kwenye vitu vya kutisha, vitu ambavyo vingekatisha uhai wao. Ninaungana na wanangu wa kiroho ambao Mungu umewatetea, hawakutakiwa hai. Rehema zako na neema yako imewapigania wanangu wa kiroho. Mungu, wengine walikuwa na ripoti ambazo zingewamalisha, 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 lakini kwa rehema zako na neema yako wanangu wamevuka, wanangu wamevuka. Ninakushukuru Jehova. Ninajua wengine wamepitia mambo magumu, wamepitia operation ngumu, wamepitia ripoti ngumu za magonjwa, wamepitia ajali, wamekutana na ajali za kutisha, lakini bado Mungu umewapa wanangu kuvuka, umewapa wanangu kuvuka. Mungu, ninajua ni rehema na neema, ni kwa rehema na neema. Mungu, leo tumekataa kujihesabia haki, wala sisi sio wazuri, wala sisi sio wema hivyo kama ambao wameshindwa kuvuka, kama ambao wameshindwa kupenya. Ni rehema na neema, ni upendo wako tu Bwana, ni upendo wako tu Bwana, ni kwa rehema zako, ni kwa neema yako. Na ndio maana ninawaongoza watu hawa kukuambia asante. Wafungue vinywa vyao na wakuambia asante.
Ishike apostle, wengine watashika kitambaa hicho. Mungu bariki taifa hili. Sisi ni watoto wa taifa hili, wala sisi hatuna pengine isipokuwa hapa Tanzania. Umependa taifa hili Jehova, tangu rais wa kwanza Kambarage Julius Nyerere mpaka rais huyu wa sita, e Bwana, Mama Samia Suluhu, bado Mungu unaliatamia hili taifa. Na maana tunapoanza mwaka tena, sisi tunachagua kulileta taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunajua watawala wa giza wanatafuta taifa likae mikononi mwa mashetani, ila sisi tunakataa, Jehova, taifa likae kwenye mikono yako. Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli,
Tuepushie majanga,
majanga ya njaa, hizo El Nino, ukame, ajali zisizoeleweka. Jehova,
tuepushie machafuko, hasa tunapoiendea miaka ya uchaguzi.
Mungu, taifa libaki salama. Jehova, ukiliacha we taifa hili haiwezi ikawa shwari. Ndio maana siku ya kwanza ya mwaka tunaomba mwaka mzima, pigania taifa hili Jehova. Simama juu watoto, twende aliandaliwa.
Ee Jehova, mlinde rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan.
Ee Jehova, mlinde rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan.
Ee Yahweh, neema yako iwe juu yake, muongoze wewe Bwana, mpe maarifa wewe ya namna ya kuendesha taifa hili katika jina la Yesu aliye hai.
Ee Yahweh, neema yako iwe juu yake. Muongoze wewe Bwana, mpe maarifa wewe ya namna ya kuendesha taifa katika jina la Yesu aliye hai.
Usiruhusu magonjwa, usiruhusu udhaifu, usiruhusu kifo.
Usiruhusu magonjwa, usiruhusu udhaifu, usiruhusu kifo.
Ee Jehova, tunakataa leo taifa la Tanzania haitatokea tena katika majira haya kumpoteza kiongozi wa juu.
Ee Jehova, tunakataa leo taifa Tanzania haitatokea tena katika majira haya poteza kiongozi wa juu.
Tunajua ilivyo ngumu Bwana, tunajua ilivyo tabu Bwana, na ndio maana usiku wa leo tunamwombea rais wa taifa hili.
Tunajua ilivyo ngumu Bwana, tunakujua ilivyo tabu Bwana, na ndio maana usiku wa leo tunamwombea rais wa taifa.
Endelea kuomba kwa ajili ya rais wa Tanzania,
Baba, katika jina la Yesu Kristo
Rais Suluhu Hassan. Omba, omba
tunaomba kwa ajili ya rais wetu Bwana, tunamwombea Samia Suluhu Hassan, tunamwombea rais wa taifa letu. Ee Jehova, mlinde mwenyewe, mtunze wewe, pigania rais wetu, mkinge dhidi ya mabaya, mkinge dhidi ya uharibifu, mkinge dhidi ya mipango ya giza. Ee Jehova, ulinzi wako juu ya rais wetu, usiruhusu kifo, usiruhusu mabaya, usiruhusu uharibifu juu ya rais wetu Mama Samia Suluhu. Baba, linda rais wetu, pigania maisha yake, pigania maisha yake awe, mtegemeze wewe, muhifadhi wewe, mfiche wewe Jehova, onekana juu ya uongozi wake, utawala wako Bwana juu ya maisha yake, neema yako juu ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, neema yako Bwana, uaminifu wako Bwana, Raba Shakata Jehova, ile neema ipitayo neema zote ikawe juu yake anapoliongoza taifa letu. E Bwana, hekima yako juu yake.
Jesus, nyosha mkono kwenye bendera ya taifa, sema ee Yahweh, tunamleta makamu wa rais Isidori Mpango na waziri mkuu Kassim Majaliwa kwenye mikono yako.
E Yahweh, tunamleta makamu wa rais Isidori Mpango na waziri mkuu Kassim Majaliwa kwenye mikono yako.
Ee Jehova, wawezeshe wewe, wasaidie wewe, wawezeshe wewe, wasaidie wewe, wape hekima zako, ile nguvu yako ya kumsaidia rais iwe juu yao.
E Jehova, wawezeshe wewe, wasaidie wewe, wawezeshe wewe, wasaidie wewe, wape hekima zako, ile nguvu yako ya kumsaidia rais iwe juu yao.
Tunawaombea Jehova, makamu wa rais na waziri mkuu.
Tunamwombea Jehova makamu wa rais waziri mkuu.
Ee Jehova, wajaze maarifa, wajaze maarifa katika jina la Yesu, wazunguke wewe, kusiwako magonjwa, kusiwako udhaifu, kusiwako kifo.
E Jehova, wajaze maarifa, wajaze maarifa katika jina la Yesu. Wazunguke wewe, kusiwako magonjwa, kusiwako udhaifu, kusiwako kifo.
Nyosha mkono, omba kwa ajili ya makamu wa rais na waziri mkuu.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya makamu wa rais Isidori Mpango na waziri mkuu Kassim Majaliwa.
Omba wasaidizi wa rais hawa, omba.
E Jehova, wazingire wewe. E Jehova, pigania wewe maisha yao, kusiwako mpango wa giza juu yao, kusiwako ila za mashetani, kusiwako mauti wala kifo, kusiwako magonjwa. Wapiganie wewe Jehova, wasaidie rais wetu. E Yahweh, katika jina la Yesu. E Jehova Bwana mwenye uweza, pigania wewe katika jina la Yesu. Ulinzi wako na utetezi wako juu ya makamu wa rais, juu ya waziri mkuu katika jina la Yesu. Rebesha na rabakota rekebesha kata. Jehova Bwana, tawala wewe maisha yao, tegemeza maisha yao, maikanda na mashaka, hekima ya Mungu juu yao.
Jesus, sema ee Yahweh,
E Yahweh,
tosa chako, ee Jehova,
E Jehova,
tunamleta spika wa bunge
tunamleta spika wa bunge mikononi mwako,
mikononi mwako, hekima zako na maarifa yako, uweza wako ee Jehova wa kuliongoza bunge hili uwe juu yake,
hekima zako na maarifa yako, uweza wako e Jehova wa kuliongoza bunge hili uwe juu yake.
maamuzi wanayoyafanya yawe ni kwa faida ya taifa na Watanzania kwa ujumla.
Maamuzi wanayoyafanya yawe ni kwa faida ya taifa na Watanzania kwa ujumla.
Utampa uwezo huo wewe, utampa nguvu hizo wewe.
Kampe uwezo huo wewe, utampa nguvu hizo wewe.
Mlinde Tulia Ackson Jehova.
Spika wa bunge la nchi hii, aliye spika wa bunge, rais wa bunge la Afrika pia, mwezeshe Yawe.
Spika wa bunge la nchi, aliye rais wa bunge la Afrika pia, mwezesha Yawe.
Tunamleta jaji mkuu, muhimili Jehova, utende haki 2024.
Tunamleta jaji mkuu, muhimili Jehova, utende haki 2024.
Peke yake na wasaidizi wote hawawezi, ya Jehova, na ndio maana tumechagua kuwaweka mikononi mwako.
Peke yake na wasaidizi wote hawawezi, Jehova, ndio maana tumechagua kuwaweka mikononi mwako.
Tunaliombea baraza lote la mawaziri,
Tunaliombea baraza lote la mawaziri,
tunawaombea wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote,
tunawaombea wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote.
Ee Yawe, watendaji wa kata kwenye vijiji,
Ee Yawe, watendaji wa kata kwenye vijiji,
wenye viti wa vijiji, tunawaleta mikononi mwako.
wenye viti wa vijiji, tunawaleta mikononi mwako.
Ee Jehova, tunavileta vyombo vya usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji, usalama wa taifa.
Ee Jehova, tunavileta vyombo vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji, usalama wa taifa.
Ee Yawe, wawezesha wewe, peke yao hawawezi.
Ee Yawe, wawezeshe wewe, Peke yao hawawezi.
Jehova Mungu, tunawaombea Watanzania, tunaliombea taifa hili, liepushia majanga, misiba, magonjwa, Ee Jehova,
Jehova Mungu, tunaombea Watanzania, tunaliombea taifa hili, liepushia majanga, misiba, magonjwa. Ee Jehova,
ugonjwa wa COVID unaokwenda na kurejea hautawalaza Watanzania wala viongozi wake, Magonjwa ya kipindupindu yaliyoanza kuchipuka yanyamaze mwaka huu,
ugonjwa wa COVID unaokwenda na kurejea hautawalaza wala viongozi wake. Magonjwa ya kipindupindu yaliyoanza kuchipuka yanyamaze mwaka huu.
Usiwe mwaka wa ajali zitakazopoteza Watanzania.
Sio mwaka wa ajali zitakazopoteza.
Ee Yawe, tunalaani mauaji kwenye jamii yetu, mauaji kwa sababu ya wivu wa mapenzi,
Tunalaani mauaji kwenye jamii yetu, mauaji kwa sababu ya wivu wa mapenzi,
mauaji yanayosukumwa na tamaa.
mauaji yanayosukumwa na tamaa.
Ee Jehova, lisaidie taifa.
Ee Jehova, lisaidie taifa.
Roho ya ushoga, roho za ulawiti, roho za usagaji zilizopenyezwa ndani ya taifa hili mwaka 2024, Ee Jehova, tumekataa.
Roho ya ushoga, roho za ulawiti, roho za usagaji zilizopenyezwa ndani ya taifa hili 2024, Ee Jehova, tumekataa.
Taifa liwe imara na linyamazishe hayo kwenye vyuo na shule za sekondari, shule za msingi, Ee Yawe, lipiganie taifa hili dhidi ya roho hizo.
Taifa liwe imara na linyamazishe hayo kwenye vyuo na shule za sekondari, shule za msingi. Ee Yawe, lipiganie taifa hili dhidi ya roho hizo.
Pigania Jehova.
Pigania Jehova.
Ee Jehova, taifa hili lisihusishwe na utumiaji wa madawa ya kulevya.
Ee Jehova, taifa hili lisihusishwe na utumiaji madawa ya kulevya.
Vijana wa kike na wa kiume wawe salama.
Vijana wa kike na wa kiume wawe salama.
Utavipa uwezo vyombo vyetu vya usalama vitapenya na kudhibiti uchafu huo katika jina la Yesu aliye hai.
Utavipa uwezo vyombo vyetu vya usalama vitapenya kudhibiti uchafu Jina la Yesu aliye hai.
Ee Yawe, tunalibariki taifa, kilimo kifanikiwe sana 2024, halitapatwa na njaa taifa hili katika jina la Yesu.
Ee Yawe, tunalibariki taifa, kilimo kifanikiwe sana 2024, halitapatwa na njaa taifa hili Katika jina la Yesu.
Elimu iinuke sana katika jina la Yesu aliye hai.
Elimu iinuke sana Jina la Yesu.
Sekta ya afya iwe imara sana, na watoto waseme amen tena amen.
Sekta ya afya iwe imara sana,
Kelele ya shangwe. Apostol, rudisha bendera ile, chukua bendera ya taifa la Israeli. Mtakieni Israeli amani, na tunajua yuko kwenye vita. Sisi tunachojua tumeambiwa tumtakie amani. Sisi Mungu wetu ni Mungu wa Israeli, haifutiki. Na tumeagizwa kibiblia itakie Israeli amani. Nyosha mkono kwa taifa la Israeli, muombe amani. Mungu ampe kushinda adui zake. Mungu amalize vifo upande ule. Endelea kuomba. Shadrach.
Shakatarakaboza. Shalom Israel.
Tunaliombea taifa la Israeli
Tunaliombea amani, amani taifa
kama ambavyo Mungu wetu unatutaka tumtakie Israeli amani.
Rekepesa brakota katika jina
Jina la Yesu.
Na adui zako waanguke, waaibike wakishindwa sana, katika jina la Yesu aliye hai.
Shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mkono wa Mungu, Mungu wako wa Israeli, uwe imara juu yako, ukikusaidia na kukupigania vita unazopitia na utakazopitia, Mungu wetu akakupe kushinda na ukawe na amani nyingi katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Na watoto waseme amen tena amen.
Tena amen.
Pigia Yesu
Makofi mazuri. Simama juu nikubariki sana. Ukachanue 2024 kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimesema hivi, ukachanua.